Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unaendelea kututazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kuangazia na kutazama taarifa mbalimbali. Leo hii tumejikusanya katika taarifa ambako Mange amefunguka mazito baada ya Diamond kuzua gumzo mtandaoni kisa kupaka lipstick ya kike mdomoni. Naam. Ni katika mitandao ya kijamii ambako tayari moto umewaka tena, na safari hii moto ni kumuhusu star mkubwa kabisa wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ebana, msanii huyo ambaye kila anachofanya hugeuka kuwa gumzo amejikita na kujikuta katikati ya mjadala mkali sana mara tu baada ya kuposti picha zake mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo zimezua hisia mseto sana miongoni mwa mashabiki na wakosoaji wa kwake. Sasa baada ya picha hizo kusambaa kwa kasi, kundi kubwa la watumiaji wa mitandao lilianza kudai kuwa Diamond amepaka lipstick, jambo ambalo liliamsha mjadala mkali sana na kejeli, maswali na hata lawama pia wakati mwingine. Wengine waliona kwamba ni jambo la kawaida kwa msanii wa hadhi yake kujitunza, huku wengine wakitafsiri kama kuvuka mipaka ya mila na desturi ambazo wamezizoea kumwona nazo kila wakati. Sasa wakati mjadala huu ukiendelea kupamba moto, yuko Esma Platnumz. Huyu ni dada wa Diamond Platnumz, hakuweza kukaa kimya katika hili. Naye kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma ameamua kumkingia kifua kaka yake hadharani, akijibu moja kwa moja tuhuma ambazo zilikuwa zikisambaa. Na katika ujumbe wake Esma ambao aliuandika ulisambaa kwa kasi sana. Esma aliandika kwa maneno makali lakini yenye uwazi akisema, acheni ushamba na wajibu sasa. Hii ni lip balm ambayo anko wake Tahia huwa anamnunulia akisafiri au ana oda. Zinapatikana sana UK, kama mnataka na nyinyi mtajiwe jina ni zuri kwa lips. Ina moisturizer nzuri ila binadamu nachoka mimi, akaeka na kimoji cha kulia. Bana, kauli hiyo imezima mjadala kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine imezidi kuongeza moto wa gumzo, kwani bado wapo wanaoamini kuwa Diamond alionekana tofauti na alivyozoeleka. Lakini pia hata hivyo, wengi wamejitokeza kumuunga mkono Esma wakisema kwamba jamii imekuwa na tabia ya kuhukumu haraka bila kujua ukweli, hasa inapohusu watu maarufu. Na kwa mujibu wa mashabiki wake wa karibu, Diamond ni msanii wa kimataifa ambaye anazingatia sana muonekano, fasheni, grooming, jambo ambalo si geni kwa mastaa wa hadhi yake duniani. Sasa wengi wamehoji pia kwa nini lip balm, bidhaa inayotumiwa na wanaume na wanawake kwa pamoja, iwe chanzo cha mjadala mkubwa kiasi hicho. Gumzo hili pia limeonyesha tena jinsi Diamond Platnumz anavyoendelea kuwa kitovu cha habari hata bila kutoa kauli yoyote mwenyewe, na kila hatua yake, kila picha na kila muonekano wake hugeuka mjadala wa kitaifa na kimataifa. Right now Diamond Platnumz mwenyewe hajajibu moja kwa moja kuhusu sakata hili, lakini kupitia sauti ya dada yake ujumbe umefika. Kilichoonekana ni lip balm, si lipstick kama wengi walivyodai. Lakini pia swali linabaki, je, jamii iko tayari kukubali mabadiliko ya mtindo kwa watu maarufu au itaendelea kuhukumu kwa mazoea ya zamani? Mitandao inaendelea kuchemka na jina la Diamond Platnumz right now linaendelea kutrend kama kawaida. Bana, Diamond yuko zake juu ya headlines, iwe ni kwa muziki au kwa muonekano wake. Lakini tunaangazia taarifa ambako mara tu baada ya gumzo hilo mtandaoni, dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter anafunguka na kuwajibu mashabiki baada ya kujiuliza maswali mara tu baada ya bwana mkubwa Diamond kupata picha zake watu kuziona akiwa amepakia lipstick ya kike mdomoni mwake. Mange amemchana makavu na kuachana mashabiki kwa kusema kuwa mnashangaa nini? Kwani kipi cha ajabu? Nani ambaye hajui kwamba Diamond anasupport mapenzi ya jinsia moja? Hilo liko wazi. That wise pia nimekuwa nikiwaambia mara kadhaa kuwa wasanii sio wa kuwarudisha mjini, maana wana mambo ya ajabu sana tena sana tu. Kama huyu Diamond ana mambo ya ajabu sana tena sana, sio lipstick tu, mbona anavaga hadi nguo za kike? Haya yapo wazi na nyie mashabiki ndio mnayataka haya. Mngekuwa mnapotezea wangeacha haya, lakini washajua kuwa mnawapenda. That wise pia wanafanya watakavyo. Kwa hiyo haya sio ya kushangaa tena, wanaletea aibu taifa by then na mambo kama hayo. Hii imekuwa ni kauli ya mwanadada Mange kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter, baada ya hili la Diamond kupaka lipstick mdomoni wake. Mtazamaji wetu wa Biomedia, pengine nini maoni yako ambayo unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa zetu mbalimbali? Unadhani ni sahihi kwa mwanaume kupaka lipstick ama mambo yamekaaje? Endelea kuandika comment yako moja kwa moja, wakati mwingine tutaendelea kuangazia. Uwe na wakati mwema. Jina langu ni Rose David.